Jambo la nne ambalo mama anapaswa kuliepuka kabisa ni stress, chifu.
Ndio. Msongo wa mawazo.
Stress kwenye homoni. Wewe.
Inafyatua.
Si kwa ile homoni ilikuwa cortisol. Ile ni stress hormone, chifu.
Ndio.
Ikishazalishwa ile.
Sawa.
Tayari inaenda kujihami mle ndani kuhakikisha kwamba ile mifumo yote ambayo ina control homoni za mfumo wa uzazi inatulia. Kwa sababu mtu mwenye stress mwili wake unakuwa down.
Mudi inakata.
Mifumo yote, chifu.
Haifanyi kazi.
Wewe mtu mwenye stress. Ndio maana kifika kwenye msongo wa mawazo anaweza kujiua tu.
Peke yake.
Sasa wewe kama unaweza kujiua ni pepo gani hilo?
Hilo baya.
Wewe. Wewe ufikia tu kwamba sasa mimi sina faida yoyote.
Unajikatia tamaa.
Mimi uzazi umegoma. Alafu nimeolewa.
Ndio.
Wananiambia tu eti mimi kazi yangu ni kujaza choo.
Choo.
Kwa hiyo bora tu nikajiue. Ni pepo hilo.
Sawa sawa.
Aina ya Beelzebuli, chifu. Wewe.
Ndio.
Ndio watu wanataka mtu anapokuja kwenye program kama hii ya kliniki ya Kimungu.
Sawa.
Tuna kuempower.
Utoke kwenye stress.
Tunakuwezesha stress pepo gani hapa wewe?
Itoke.
Wewe hapa tu watu tunakula maisha hapa wewe. Mwanamke yeyote popote alipo.
Ndio.
Aje tumfundishe kanuni effective diet.
Sawa.
Oh, tunakula vizuri. Alafu tunashughulisha tumisuli jasho kanakuja.
Sawa sawa.
Halafu hatuna beef na mtu yeyote. Wewe pepo gani na stress wewe hapa?
Nimefyatuka.
Huku chifu. Ni power, power, power.
Koko poa.
Mfyatuo mmoja.
Imeisha.
Boom. Kitu chifu.
Katoto.
Sisi tuko hapa Misikao Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Na ofisi yetu nyingine iko pale Tip Top Manzese, Dar es Salaam.
Kabisa.
My friend. Stay healthy. Be productive.